Karibu tena kwenye episode nyingine ya The Checkpoint kutokea News Update Media. Mimi naitwa Godwise. Shout out to my man Young Hooden behind the camera, and this is how we do. Last time tulizungumzia vitu kibao sana kuhusiana na game yetu ya Bongo Flava. This time around tunataka tuzungumzie jinsi ambavyo kumekuwepo na mfumo mbovu wa kutafuta ama kuvisaka vipaji, na hivyo vipaji viki qualify kwenye hiyo system ama kwenye huo mfumo, then viweze kupewa airtime. Yani ninachojaribu kusema ni kwamba hatuna chujio ambalo limekuwa likichuja vipaji kutokea Bongo ili tuweze kupata vipaji ambavyo ni vizuri, ambavyo vinaweza vikasaidia pengine kukuza game yetu ya Bongo Flava. So kumekuwa tu na matobo mengi ambayo hata punje ambazo hazitaki kupenya katika hilo chujio zimekuwa zikipenya, na mwisho wa siku tumekuwa tukichanganya mchele pamoja na chuya katika game yetu ya Bongo Flava. Ndio maana unasikia msanii fulani kuna kitu hawezi, msanii fulani kuna kitu hawezi, kitu ambacho ni very essential kabisa katika mziki wa Bongo Flava. So leo tutajikita hapo kutazama jinsi ambavyo kuna mieusho mingi kwa sababu hakuna system sahihi ya kupata vipaji ambavyo vitatofaa katika game yetu ya Bongo Flava. So before tuendelee, mtazamo wa mshikaji ni msanii kutokea game ya Bongo Flava.
Say I love you too baby na doneto, oh babe, kama baraka tuombe kwa aliye juu, oh babe, mimi nakubembeleza ukukushekia shekia body, say oh baby, oh sheri, oh no, say my baby baila baila, upendo wako unanitosha, mwenyewe unanikosha, wewe unanitosha, oh my baby baila baila, upendo wako unanitosha, mwenyewe unanitosha, wewe unanikosha. Say oh no,
Sauti ya tisa hiyo.
you're my everything, still you're my everything.
Kiingereza.
Say
Namuuza huyu na sasa Sweden si hapo Uingereza.
you're my everything.
Uingereza naiona wasomi hai. Kwani wewe ulianzaje? Si ulianza kulima pilipili ukabadilisha ukalima hoho, ukalima ufuta. Ndio na mimi hivyo hivyo.
So welcome back. Umetoka kumsikiliza Dogo Rema ambaye anajiita hivyo. Of course huyu ni msanii wa moja kati ya mainfluencer Dotto Magari kutokea Bongo Tanzania, lakini pia kama utakuwa umefuatilia katika mitandao ya kijamii ni mtu ambaye anapewa attention kubwa sana kwenye media za Bongo, lakini pia amekuwa amepata support hivi karibuni kutoka kwa baadhi ya wasanii wakubwa kabisa katika industry yetu ya Bongo Flava. So mimi nilitazama jinsi ambavyo walivyokuwa wanaanza, niliona kama ni jokes tu ama ni mtu ambaye anatafuta labda umaarufu na nini, lakini baada ya kuona kwamba media zinampa attention then zinamuuliza kuhusu mziki, lakini pia kama haitoshi wasanii nao wanampa attention, na wengine wameanza kusuggest kabisa kwamba ifanyike eti remix kati ya ngoma yake na huyo msanii mkubwa. Najua kama utakuwa unafuatilia katika mitandao ya kijamii utakuwa umeweza kuona kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao wamemsupport. So ukimchukua msanii wa zamani ama mtu ambaye alikuwepo katika industry ya music zamani, kulikuwa kuna, of course, hakukuwa na proper system, lakini bado hatukuweza kupata wasanii wa design hii ambao hawana pure talent wakaja wakaingia katika mziki wa Bongo Flava. Kwa mfano, zamani ilikuwa msanii kama uwezo wako ni mdogo kikweli, huwezi kupata nafasi ya kurekod kwenye record studio yoyote ile hapa Bongo, kwa sababu kulikuwa kuna producer kama kina Majani, kama kina Master J, kama kina Roma, lakini pia MJ Records pale, na hapa nazungumzia Marco Chali, ushanifahamu vizuri bana, na Daxo Chali, wote hao walikuwa ni maproducer ambao kiukweli kwa enzi hizo kama huna pure talent hawezi kukupa nafasi. So cha kwanza zamani, before peleke hela, ilikuwa lazima producer yuko ni mtu wa kwanza ambaye anapima talanta yako ama talent ambayo upo nayo, then akishakuaminisha ama akishajiaminisha kwamba una pure talent, basi anaweza kukupa nafasi ya kuweza kurekodi. So system iliyokuwepo kwa kipindi kile haikuwa proper, lakini producers wao walikuwa wanajua kwamba ana jukumu la kuhakikisha kwamba anapima uwezo wa msanii before ampe airtime. Lakini pia kama haitoshi, kuna wale ambao walikuwa wanarekodi katika studio za vichochoroni, then ile ngoma ya ile CD ukipeleka katika radio station ama kwenye media, ngoma haipigwi kwa sababu kulikuwa kuna department ambazo zinapima ubora wa ile ngoma. Kuna media kibao tu ambazo zimekatalia baadhi ya wasanii, hata kuna wasanii ambao waliamua kabisa kuacha game baada ya kuona kwamba kila akipeleka CD yake ngoma zake hazipigwi, DJs hawapigi ngoma, presenters hawapigi ile ngoma, kwa sababu washagundua kwamba hii ngoma ina viwango vya chini. So haikuwa proper, lakini tukianza na producers, lakini hapa sasa tunapata kuona kwamba medias wamekuja kuona kwamba wakaja na style yao ya kuchuja ama kuhakikisha kwamba okay, hiki kitu ili kiweze kwenda hewani kitakuwa ni kitu kizuri. Lakini pia THT ni moja kati ya platform ambayo ilitusaidia sana kuweza kupata wasanii wazuri. Watu kama kina Amin, kina Barnaba Classic au vibana kina Lina ni watu ambao ngoma zao mpaka leo ukizisikiliza una enjoy kwa sababu pale walikuwa wanapikwa na ilikuwa ni pure talent kabisa. Ushanifahamu vizuri. Jay Melody moja kati ya zao kubwa kutokea pale THT, lakini pia Mkubwa na Wanaye alikuwa ni moja kati ya watu ambao alisaidia pia kuibua vipaji, ushanifahamu vizuri. So hizi zilikuwa zote ni platform ama ni system, though hazikuwa proper, lakini zilikuwa ni system ambazo zitusaidia kwamba okay, mtu akipita hapo anakuwa ni mtu ujue, sio mtu tu ambaye amepita pita huko ambako alikopita. So hii kitu ilitusaidia kwa kiasi fulani ama kwa kiasi kikubwa sana kuweza kupata wasanii ambao walikuwa ni pure talent. That's why mpaka leo ngoma za zamani ukizisikiliza mpaka leo zinafanya vizuri. Artist kama kina Mangwea, kina Chid Benz, kina Juma Nature, artist kama kina Professor J, kama kina Mr. Two Sugu, artist kibao ambao walikuwa wanafanya vizuri back in the days, kina TID, kina Q Chief au vibana kina Maro, wote hawa ni artist ambao kiukweli ni zile ni pure talent. Mpaka leo ukikaa ukisikiliza zile ngoma una enjoy. Kuna miaka fulani hapa nilifurahi kuona kuna baadhi ya media zilianzisha baadhi ya programs ambazo zilikuwa zinakosoa katika lengo la kushape muziki wa Bongo Flava. Mmoja wapo ni Salama Jabil, ni moja kati ya mapresenter ama watu wa media ambao walifanya kazi kubwa sana ya kushape hii industry kwa kukosoa ama kuziponda hadharani zile videos ambazo zilikuwa zinashutiwa kwa kipindi hiko, na umeweza kuona kwamba moja kati ya maendeleo makubwa ambayo tumepata katika game ya Bongo Flava ni production ya video. Zamani kidogo audio ilikuwa vizuri, quality ilikuwa nzuri sana kwa sababu kuna producer kama kina P Funk Majani au vibana, watu kama kina Master J, wote hawa walikuwa ni maproducer noma kabisa. So hatukuweza kupata midundo ambayo ilikuwa ni mibovu, lakini kwenye video kidogo quality ilikuwa inasumbua. So hiyo nayo ikapita. Then ikaja platform ya Bongo Star Search ambayo ni BSS. Hii ni proper system kabisa, though ni ya mtu binafsi, lakini ilikuwa ni proper system. Watu kama kina Kayumba, watu kama kina Harmonize, ushanifahamu vizuri, kina Frida Amani na wasanii wengine wengi, hata Keituga alikuwa pale chini ya King Music pia, Kings Music pia alipita pale, ushanifahamu vizuri. So platform kama hizo ni platform ambazo kwanza kunakuwa kuna professionalism. Ukifuatilia mashindano ya BSS unagundua kabisa kwamba watu waliokaa pale, wale majudges, ni watu ambao wanaojua muziki, wamekaa kwenye game kwa muda mrefu, lakini pia baadhi yao wamesomea. Watu kama kina Master J wamekaa muda mrefu kwenye hiyo game, watu kama kina Salama ni watu ambao wamekaa muda mrefu kwenye game ya Bongo Flava, as mtu wa media anajua vizuri kuhusiana na muziki, so wako pale kwa ajili ya kuchuja na kuweza kupata wasanii ambao kweli ni pure talent. Na ukifuatilia wasanii wote walioshinda katika yale mashindano, inawezekana wasifanye vizuri katika mziki kama ambavyo watu wengi tulitarajia, but at least ukiwasikiliza ngoma zao, at least akikuimbia live, ambavyo ni moja kati ya essential things katika quality za msanii, unaona kabisa kwamba hii ni pure talent, kwa sababu mziki hauangalii talent tu, lakini kwenye kigezo cha talent unagundua kwamba hii ni pure talent. So majukwaa kama BSS ni moja kati ya vitu ambavyo vinatusaidia sana kuweza kupata wasanii ambao ni pure talent. Ushanifahamu vizuri, kitu ambacho kinakosekana. Tuna BSS moja tu, ushanifahamu. Kulikuwa kuna ile Unitalent nayo ni kama imekufa, lakini mimi nadhani kwamba vitu kama hivyo vinaweza kutusaidia ama kushape game yetu ya Bongo Flava kuweza kupata wasanii ambao ni wazuri. Kusiwe kuna matundu mengi ambayo wanapenya watu design kama kina Dogo Rema. Sio kwamba na discourage juhudi za Dotto Magari katika kumsupport ama pamoja na wasanii wote ambao wameweza kuonyesha kumsupport mchizi, na sio kwamba nasema kwamba jamaa aache mziki kwa sababu mziki hauwezi. Nachojaribu kusema ni kwamba wanaotaka kumsupport basi wakishape kipaji ambacho wao wamekiona kipo, at least basi aweze kuwa na uwezo fulani hivi ambao hata mtu akimsikiliza anaona hii sio comedy. Ushanifahamu vizuri eh? Tunahitaji kuwa na proper system ambayo itatusaidia kupika na kuweza kupata wasanii wazuri. Kwa mfano kwenye football kuna zile academy, hizo zote ni platform ambazo zinatengeneza ama zinakuza watu, ushanifahamu vizuri eh? Lakini kukiwa kuna hii system ambayo kila mtu ambaye ana followers kadhaa kwenye Instagram anaweza akaja na msanii wake akampromote, na bahati mbaya sana saizi ni wasanii mpaka media zinaangalia tu attention, upepo upo wapi? Mtu akiwa na upepo basi wanampa support huyo mtu, anakuwa mtu na anakuwa mtu mkubwa, kitu ambacho hakitatusaidia katika game yetu ya Bongo Flava, kwa sababu to be honest, lengo letu sisi ni kuweza kwamba Kupata wasanii ambao wanaweza kucompete kimataifa, wasanii ambao hata kesho na kesho kutwa ikitokea wakatoka wakaenda nje kufanya shows, wataweza kuiwakilisha game yetu ya Bongo Flava. Tunawapata vipi watu hawa kama tunaachia matobo ambao mpaka chuya wanapita pamoja na mchele? Mwisho wa siku tunatengeneza magugu ambao anakuja kutumbua sisi kama Watanzania. Ushanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo mfano ama case study ya leo ni huyo Dogo Rema wa Bongo ambaye anasapotiwa na Dotto Magari, lakini wapo wengi sana wasanii wa design hiyo ambao kiukweli sio pure talent. Na sometimes ukiona mtu kwamba hana kipaji cha kweli, achana naye ama mwambie kwamba akafanya michongo mingine, kwa sababu keki ni kubwa, unaweza ukafanya mitikasi mingine na bado ukapata hela. Sio lazima wote mwe wasanii. Lakini pia kama unakuja kwa lengo la kutafuta umaarufu ama kuwa celebrity, basi kuwa tukufahamu kwamba okay, huyu jamaa ni comedian, sema tu anatumia njia ya kuimba. Ushanifahamu vizuri eh? Tumpokee as a comedian ambaye anatumia mashairi ama uimbaji. So kina Dotto Magari, kina Rayvanny na watu wote ambao wanataka kutembea na upepo, basi wakae naye chini. Kwa mfano kama Rayvanny, mtu ambaye ana uwezo mzuri sana wa kuimba, anaweza akamshape ama akamshauri jinsi gani ambavyo anaweza akaimba vizuri, ili mwisho wa siku tuone kwamba unachokisapoti na hiki ambacho kinatolewa kwa huyo msanii vinaendana at least. Ni aibu sana kwa msanii kama Rayvanny kutaka remix ya ile ngoma kuwa, yani very bad song, kwa sababu ukisikiliza unaishia kucheka. Tunaenda kwenye comment, ukaangalia jinsi ambavyo watu wanamshambulia, na sio kwa ubaya, huo ni ukweli, kwa sababu wabongo this time around wanajua kabisa kwamba huu ni mziki mzuri, huu ni mziki mbaya, so huwezi kuwapiga. So case study yetu leo ni Dogo Rema. Tutazame jinsi ambavyo tunaweza tukamshape ama tukamtengeneza kuwa msanii mzuri, na kama kweli Dotto Magari ama pia Rayvanny wana nia kumsupport Dogo Rema kutokea Bongo, basi wamshape ama wamtengeneze, wampe mafunzo ambayo anaweza akapata kitu kizuri na akaweza kuwa msanii, na kusiwe tu na msanii ambaye anaimba wakati huo anachekesha, na wasanii waache kufata upepo. So point ya leo ilikuwa inabidi kuwe kuna proper system ambayo inatusaidia kuweza kupata wasanii ambao ni wazuri, ziwe ni pure talent. Majukwaa kama Bongo Star Search, THT this time around naona kama imekufa, lakini pia Mkubwa na Wanaye nao naona kama imekufa, lakini majukwaa kama haya, to be honest, yanatusaidia sana kuweza kupata wasanii wakubwa na wazuri na ambao ni pure talent. So shout out to you ambaye umeamua kusubscribe, lakini pia una like na kucomment kwenye page za Instagram, hapa nazungumzia News Update Media, TikTok, lakini pia YouTube pale tunaenda kama News Update Media. Hii ilikuwa ni The Checkpoint, na leo tulitazama jinsi ambavyo kutokuwa na proper system, jinsi ambavyo inaweza kutuletea hasara ama madhara yake. Tunapata wasanii ambao kikweli hawa deserve kabisa kuwa kwenye A-list ama pia kwenye list kabisa ya wasanii wa Bongo Flava. Naitwa Godwise kutokea News Update Media, na chimbo pekee ni The Checkpoint. Shout to my man anaitwa Young Holden behind the camera, director, lakini pia mpiga picha ambaye anahakikisha kwamba kila kitu kinakaa fresh kabisa. So drop kwenye comment section, niambie kile ambacho nimekizungumza kwako na mtazamo gani, lakini pia kama haitoshi unaweza ukasuggest next time pia tuzungumzie kitu gani hapa kwenye The Checkpoint. Kumbuka hapa ndio sehemu pekee ambapo tunapima na kuchuja vitu gani tuvifanye, vitu gani tuachane navyo, na lengo ni kuhakikisha kwamba game yetu ya Bongo Flava inapiga hatua.